Waendeshaji bodaboda kutoka kaunti ya Embu walikuwa tayari wamekusanyika katika kituo cha huduma alfajiri, wakitumai kukamilika kwa usajili huo kama mojawapo ya hatua za kurejesha utulivu katika sekta ya usafiri wa pikipiki. Akizungumza wakati uzinduzi wa zoezi hilo, mkuu wa kanda ya Mashariki Evans Achoki amesema kuwa zoezi hilo ni ushirikiano kati ya serikali na sekta ya bodaboda ambayo itarejesha utaratibu katika sekta hiyo.
Tunataka kuhakikisha kwamba usalama barabarani. Tunapoteza mabodaboda wengi sana kwa hii barabara. Tangu nifike hapa, kila wiki kuna ajali ya bodaboda, na hii si mzuri. Hatutaki kupoteza wewe, hatutaki kupoteza wewe. Tuwache haraka.
Achoki alisema ili kusajiliwa mtu anatakiwa kujiwasilisha kwa ana kwa ana na kitambulisho halisi cha kitaifa, nakala ya nambari ya siri ya KRA na nambari ya simu ya mpanda farasi.
Kama huna driving license, utaenda kwa driving school ujiandikishe pale, unaweza kujiandikisha driving school yako ya kibinafsi. Ukipata license unakuja hapa unapewa smart driving license. Kama huwezi kwenda pale, tuko na mpango wa NYS ambayo watakuja kuwafundisha wale ambayo pengine hawawezi kuenda kwa driving school. NYS watafundisha nyinyi na uweze kuja hapa upate smart driving license.
Kamishna huyo
Na kuuzia pikipiki ngapi? Wewe usikubali kununua pikipiki kama hajakupa helmet ngapi? Mbili.
Achoki alitoa wito kwa waendeshaji bodaboda wote kujisajili na SACCO baada ya kupata leseni hizo mahiri za udereva. Aidha, aliongeza kuwa utaratibu katika sekta hiyo utarahisisha kubaini na kufuatilia endapo mwendeshaji bodaboda yeyote atafanya uhalifu.
Tuna
Naam, shukran sana Sally Limo kwa taarifa hiyo.